Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 mstari wa 10, wa 11, wa 12, 13 na 14. Tutamalizia pale 16. Andika Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana kuanzia ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Na tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Bwana Yesu, tunakuinua na kukutukuza. Asante kwa ajili ya maneno haya ambayo Mungu uliyazungumza na mtumishi wako Yohana wakati akiwa kwenye kisiwa cha Patmo akiwa ametupwa, na ukaleta ujumbe huu kwa makanisa yako saba. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninaomba Mungu useme nasi. Naomba Bwana ukaendelee kutufundisha. Naomba Bwana ukaendelee kutuelekeza. Lengo kuu ni kwa ajili ya kutuonya, lengo kuu ni kwa ajili ya kutuelekeza katika njia, maana mbingu unaitengeneza kwa ajili ya sisi wanadamu, hata kama ni wadhaifu kiasi gani, lakini Mungu ulikufa pale msalabani, na Mungu uko tayari wakati wote kututia nguvu. Endelea Baba kutuelekeza kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, ili tuwe na nguvu ya usafi na nguvu ya utakatifu, ili Bwana tuhubiri habari yako njema katika ulimwengu mzima. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amen. Tunajifunza tu hayo maandiko tu kwenye kitabu hicho cha Ufunuo wa Yohana, na tunajua habari ya Ufunuo wa Yohana kwamba ni kitabu ambacho Mungu au Yesu aliweza kumpatia Yohana akiwa kwenye kisiwa kile cha Patmo, lakini pia alikuwa amekusudia kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa yale makanisa saba ambayo yameandikwa kwenye ile sura ya pili mwishoni na sura ile ya tatu. Na kwa sababu hiyo ni kwamba ujumbe huu ulikuwa unaenda moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuyatengeneza ili watu waamke watengeneze. Kama njia zao hazijaenda vizuri, basi ziende vizuri sana. Lakini tunaona hapo kwenye hiyo sura ya 10 ya kwamba maandiko yanasema, akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii akaniambia usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Lakini mstari wa 11 hapo ambapo ndio naanzia somo langu hapo, inasema kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kufanya kuzidi kutakaswa. Haya ni maneno ambayo Yesu anaelekeza kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu aliyowafia pale msalabani. Haleluya. Haya ndio maneno ambayo ni kitabu ambacho kwenye hii sura ya 22 ni mwishoni mwa ukingo, kama kufunga na kufungua. Ingawa si kitabu cha mwisho kuandikwa, lakini ni kitabu ambacho kilikuwa kimesheheni ya kwamba kimefunga kila kitu, kwa sababu ukisoma kuendelea hapo kwenye mstari wa 18 kule inazungumza, inasema kwamba maneno ya unabii huu mtu yoyote akiongeza atapata madhara, lakini mtu yoyote akipunguza atapata madhara. Hii inasababisha kutuweka tena au kuturudisha kwenye neno, hata kama tunaweza tukatoka pembeni, lakini bado neno la Mungu linatuelekeza. Lakini pia tusiweke wigo mkubwa au tunasemaje, mzigo mkubwa kwa watu, tofauti na lile neno la Mungu linavyokuwa linatuelekeza.
Kwa hiyo anasema kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Hapa ni uhiari wa mwanadamu. Yesu anamuokoa mtu, na anapomuokoa mtu anakuwa na uhuru. Biblia inasema kwamba ile kweli itawaweka nini? Huru. Kama kweli ikituweka huru, ni kwamba ile kweli ndio tunaisimamia sisi. Ndio maana hata asubuhi nikasema kwamba maisha ya mtu anayasimamia yeye mwenyewe, lakini kitu kikubwa anatakiwa asikie. Mungu atahukumu ulimwengu sawa sawa na neno lake, lakini atahukumu pia ulimwengu kwa watu wa ambao wameshasikia habari njema za Mungu, iwe wameokoka au hawajaokoka, lakini Mungu hapo ndipo atakapohukumu. Na kipindi hichi ambacho tulicho nacho ni kipindi tu cha subira ya mangojezi kwa ajili ya kule ambapo injili haijafika ifike, ili watu wale ambao wako kule porini, yale makabila ambayo yako kule porini, yale makabila ambayo hayajajua habari za Mungu, habari hiyo iwafikie. Na leo hii kuna utitiri wa wamishonari. Vijana wengi wanaenda kwenye umishonari kwa ajili ya kujifunza ili kuweza kufikia makabila ambayo hayajawahi kufikiwa. Wako tayari vijana hawa kwenda hata katika sehemu za ndani, sehemu za porini, kwenye mapango huko. Wako wanadamu wanaishi, hawajawahi kuiona hata lami kwamba iko vipi, wengine hawajaona hata gari, wakiona gari wanakimbia. Lakini wako watu ambao wanajitoa, wanaenda wanajifunza na wanaenda kufundisha huko ndani. Wakati wanapoenda kufundisha huko, wanayatimiza haya maandiko, kwa sababu Mungu hata hukumu tofauti na neno lake. Kwa hiyo lazima watu wote wasikie habari njema. Haleluya. Kwa nini Mungu amekuleta hapa Zanzibar? Mungu amekuleta hapa Zanzibar kwa ajili ya kuwahubiria Wazanzibari, kuwahubiria Wapemba, waokoke wasiokoke, watakutana na hukumu ya Mungu, kwa sababu Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo hata hawa pia bado Mungu anataka wasikie habari. Sio lazima waokoke, hapana. Wokovu sio lazima, wokovu ni hiari. Haleluya. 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 Ile mbiu ya kusema kuokoka ni lazima, hiyo ni ya mwanadamu. Ya Mungu kuokoka sio lazima. Ya Mungu kuokoka ni hiari. Mtu akisikia ana uhiari wa kupokea na ana uhiari wa kukataa. Kwa hiyo ndio maana Mungu akaweza kuweka kitu kizuri, akasema kwamba hii sasa inaitwa habari njema. Yaani mwenye dhambi anapoisikia Injili, kwake yeye isiwe kwamba ni mwiba, kwake yeye isiwe kwamba ni uchungu, kwake yeye isiwe kwamba ni kuleta hali ya hasira, kwake yeye inatakiwa iingie kama habari njema. Inaenda kwa mtu ambaye amekosa suluhisho la kutoka kwenye shimo, kutoka kwenye gereza ambalo amefungiwa humo, hawezi kutoka. Lakini nini itaweza kusababisha kumtoa huko? Yesu anasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kuwatoa walioko vifungoni na magerezani. Kwa sababu gani? Yeye ana habari njema ya kuwatoa watu huko na kuwaleta kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye atakayetoka huko ni yule ambaye amesikia habari njema. Injili sio vita, injili ni habari njema. Haleluya! Lakini katika habari njema hiyo ni nani anayetegemewa? Wewe binafsi ndio unayetegemewa kuipeleka hiyo habari njema. Ndio maana tunatakiwa tusome neno la Mungu, twende kwa upendo kwa watu, twende tuwahubirie habari njema, tuwape suluhisho la maisha yao. Wako waganga, wako wachawi, wamechoka ile hali ya kukaa kule, lakini Mungu anataka sisi tuendelee kufanya vile. Lakini kama tukifanya vingine, tukiwa katika wokovu, anasema kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu. Hiyo ni lazima au ni hiari? Ni hiari. Mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Yaani maana yake habari njema imemfikia, lakini mtu huyu anaamua kufanya uchafu. Habari njema imemfikia, lakini bado mtu huyu anaendelea kudhulumu. Habari njema inamfikia, lakini mtu huyu anaendelea kusema uongo. Habari njema inamfikia, lakini mtu huyu bado anaendelea kuchonganisha. Habari njema bado inamfikia, lakini mtu huyu bado anaenda kwa waganga wa kienyeji. Maandiko yanasema kwamba kama unaenda kwa mganga wa kienyeji, fanya bidii kwenda huko kwa mganga wa kienyeji. Kama wewe ni mlevi, fanya bidii kulewa. Kama wewe ni mzinzi, fanya bidii kuzini. Kama wewe ni mchafu, endelea kuogelea kwenye huo uchafu, kwa sababu Hakuna kazi yoyote isiyokuwa na mshahara, na katika kazi ya mshahara ule wa dhambi anayetoa ni Mungu mwenyewe. Biblia hapa imeacha huru. Yohana, peleka huu ujumbe kwa makanisa ya Filadelfia, peleka ujumbe kwa makanisa ya Smirna, peleka ujumbe kwa makanisa ya Efeso, peleka ujumbe kwa makanisa yote ambayo nayokuambia. Lakini atakayetaka kudhulumu aendelee kudhulumu, atakayetaka kuendelea kuwa mchafu aendelee kuwa nini? Mchafu. Lakini neno langu ni habari njema la kumtoa mtu ambaye anayedhulumu atoke huko na aweze kuwa mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuna suluhisho ulimwenguni kokote kama hatujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini pia liko neno lake la kututengeneza. Tunapokuwa tunaokoka, tunaingia kwenye ufalme wa Mungu. Tunapoingia kwenye ufalme wa Mungu, hapo ndipo tunatakiwa sasa kujifunza maisha ya utauwa. Haleluya! Maisha ya utauwa. Tunajifunza tabia ya Mungu, tunajifunza kauli ya Mungu, tunajifunza nguvu, uweza ambao wa Mungu. Tunapoendelea kujifunza, Bwana anaendelea kutuatamia, kwa sababu Mungu anatutengeneza ili tuwe vyombo vya kufaa kwa ajili ya kazi iliyo njema. Na hiyo kazi iliyo njema ni kupeleka ujumbe wa habari njema kwa watu wengine. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nikasema kwamba hata tukihubiri hapa kwa nguvu zaidi, tukiamua kushika viboko, hatutawabadilisha watu. Na kama ukali ungeweza kubadilisha watu, magerezani wangebadilika. Dunia imekosa suluhisho. Ilitumia nguvu, ilitumia mpaka kukata mikono mtu akiiba, lakini bado anaendelea kuiba. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ndio suluhisho la wenye dhambi. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo aliye hai ndio suluhisho la wenye dhambi. Na mbinguni akae apumzike, lakini bado Yesu Kristo anashuka pale, anampa Yohana maneno kwa ajili ya watu wake anaowapenda, anampa Yohana maneno kwa ajili ya watu wake anaowajali, anampa Yohana maneno, peleka kwa wanangu, waeleze, waambie mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna anayeweza akawapeleka motoni, peke yangu Yesu Kristo. Lango la mbinguni nitafungua kwa ajili yao, lakini wajitakase. Kwamba tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Tunaomba hapa, tunalia, tunasema Yesu, naomba, ninaishi.